Habari wa Tanzania, habari wana Longido. Kwa majina naitwa Lelia Ole Masai. Nafanya kazi LIL. LIL stand for Learning in Longido, and it is a charitable organization and a joint project with Canada and the government of Tanzania or Longido District. Then niwashukuru sana waandishi wa Maa Online TV kwa kutembelea kituo chetu. Mimi ni professional wa IT, especially softwares, na leo hii nipende niwaletee special program kwa ajili ya wahitimu wa kidato cha nne, kutokana na vile walivyohitimu kwa muda mrefu sasa, tumeanzisha special program kwa ajili ya wahitimu wa kidato cha nne. Kulingana na mazingira, kutokana na mazingira tuliopo, jamii ya kifugaji, tunaona kwamba wanafunzi wanavyokuwa likizo kwa muda mrefu, wanaweza waka lose focus yao ya academic, ya taaluma. Kwa hiyo sisi kama kituo cha mafunzo, especially computer center, tumeanza special program ambayo imeanza tokea mwezi wa pili, lakini nataka niwaambie wana Longido na jamii zingine za jirani kwamba bado hujachelewa kujiunga na programu yetu. Programu hii ina focus kwenye kuoffer computer skills and technology, lakini pia life coach and mentoring, issues pertaining to career development and also issues of entrepreneurship. Kwa nini wanafunzi wetu hawa ambao bado wana focus na vision ya kuendelea na masomo, haya tumeona kwamba ni maeneo muhimu sana ambapo kipindi hichi wanaweza wakapata hiyo fursa kusoma na kupata maarifa kwenye haya maeneo ya msingi. Kwa mfano, in the modern world technology and the computer knowledge is inevitable. Haiepukiki. Kwa dunia tuliyopo sasa, kuna mabadiliko makubwa ya kisayansi na teknolojia. Kwa hiyo tukaona tuwape vijana wetu fursa ya kufika hapa Learning Center na kuchukua maarifa ya kompyuta, kwa maana ya computer program, some program and some courses, especially foundational courses. Lakini pia tukaona kwamba kwa wanafunzi hawa, kwa wahitimu wa kidato cha nne, life coach and mentoring ni muhimu kwa sababu wana future ya kitaaluma na wana maisha ya chuo, life, college life and university life iko mbele yao. Tukaona ni vizuri sana kuwapa coaching, kuwafundisha mambo ya msingi katika maisha ya baadaye. Lakini pia mambo ya career development, mwanafunzi ni jinsi gani ataweza kuchagua areas of specialization and professional according to the modern world, according to the modern and the current need. The world now is global. Dunia sasa ni kijiji, kwa hiyo people need to interact, to be able to interact with the world. Kwa hiyo we offer that program for these Form 4 leavers. Issues of entrepreneurship and creativity, tunaona kwamba pia kwamba ni wakati mwafaka wa kuhabarisha jamii kuhusiana na mabadiliko makubwa na mtazamo mkubwa wa masuala ya kuajiriwa, kwamba vijana wetu sasa wabadilishe mentality, wajikite kwenye maarifa ya ujasiriamali na ubunifu, kwa sababu dunia inabadilika, ajira hazipatikani, lakini pia competition imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa wao kutengeneza fursa nzuri ambayo itawa benefit kwa maisha yao ya baadaye, tukaona ni wakati mwafaka kuinitiate entrepreneurship skills program na creativity, kwamba wajue namna ya kuwa creative, kubuni, kuinitiate, kuanzisha miradi, wajue namna ya kusimama kuwa wabunifu kwenye mambo ya jumla yanayohusiana na maisha.
Kwa hiyo bado kwa mzazi mwenye mwanafunzi wa kidato cha aliyehitimu kidato cha 4 mwaka 2020 ajiunge na programu yetu ambayo tumeanza Februari 2021, lakini pia tunatarajia kuhitimisha Mei 2021. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana, ni fursa nzuri sana, naomba mkaribie. Kompyuta yetu, computer center ina mazingira mazuri ya kujifunzia. Tunazo modern laptops kwa ajili ya wanafunzi kufanya basing on practical oriented. Kwa hiyo kituo chetu especially computer center, tunazo facilities za kutosha kuwezesha mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi achukue maarifa sahihi ambayo it is more practical oriented. Niwakaribishe sana Learning Center. Learning Center pia tunatoa opportunity kwa wanafunzi wa primary, wanafunzi wa secondary, wanafunzi wa university and colleges. Tunatoa hiyo fursa kwa wakati wa baada ya masomo shuleni. Wanafunzi wa shule ya msingi wanatembelea kituo chetu na wanajifunza pia foundational computer skills program. Lakini pia for adults, because now we are in the modern world which is well shaped with science and technology. Tunatoa pia fursa kwa adult, kwa mwanajamii yeyote, mwanalongido yeyote ambaye anajisikia kuchukua maarifa au kuongeza maarifa kwenye eneo la kompyuta. Tunapenda kuwakaribisha kwa sababu tunazo facilities na mazingira mazuri sana ya kujifunzia. Niwashukuru sana